Na sisi kama vijana ni mashahidi. Mheshimiwa Rais pamoja na serikali ya Tanzania anaendelea kuwekeza pesa nyingi sana katika sekta ya elimu, sekta ya afya, lakini na kwenye miundombinu. NYARUGUSU ya leo sio NYARUGUSU ya miaka 5 iliyopita. Hiyo yote ni kazi ya Daktari Samia Suluhu Hassan. NYARUGUSU ya leo, madarasa wanayosomea wadogo zetu, madarasa wanayosomea watoto wetu, sio madarasa ya miaka ile ambayo tulisomea sisi. Leo hii kuna baadhi ya shule ambazo ukienda unaweza ukajiuliza hii ni shule ya serikali au ni shule ya private? Maana tulizoea kusoma kwenye shule za private, ni kwenye shule tu ambazo unaweza ukakutana na vigae. Kwa sasa hivi hata nyinyi ni mashahidi, mko humu. Shule za serikali ndizo zina majengo bora, shule za serikali ndizo zina maabara bora kuliko hata shule za private. Lakini hatuwezi kuyasifia hayo bila kumtazama Mheshimiwa Diwani. Wakati tunatafuta kura za mwaka 2020 Chama cha Mapinduzi kiweze kushika dola, tulikuwa tunatembea na mafiga matatu, kwa maana ya Mheshimiwa Rais, mbunge pamoja na diwani. Na sisi katika ngazi zetu za kata, mwakilishi wetu anayetusemea, anayeleta maendeleo ni Mheshimiwa Diwani. Sisi kama jumuiya ya vijana basi, sisi kama vijana wa Chama cha Mapinduzi ambao tumeaminiwa na ambao ndio wasimamizi wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo inaongoza serikali, ambayo inaisimamia serikali kutimiza majukumu yake. Tunayo kazi, tunao wajibu wa kusimama na kuyasema yale yote mema yanayofanywa na serikali yetu, kuwasemea viongozi wetu. Natamani sana vijana wa NYARUGUSU ndio wawe mstari wa kwanza kusema yale mazuri yaliyofanywa na Mheshimiwa Diwani. Natamani sana vijana wa NYARUGUSU ndio wawe wa kwanza wanaponangwa viongozi wetu kwenye vijiwe, wanaponangwa viongozi wetu masokoni, wanaponangwa viongozi wetu kwenye maeneo yoyote. Kazi yako wewe, anaposema hakuna kitu kilichofanyika, barabara mbovu, yeye anapokuambia barabara mbovu, mwambie kuna shule tayari imeshajengwa, kuna zahanati inakamilika, kuna watoto kule mashuleni wanasoma. CCM oye! CCM oye! Unamwambia hata nyumbani kwako, wakati unaanza kuwaza kwamba ninahitaji niwe na gari, ninahitaji niwe na nyumba, ninahitaji niwe na chombo na vyombo ndani kwangu, niwe na TV, haukuvinunua vyote kwa wakati mmoja. Kila kitu kinaenda kwa wakati wake na kwa mpangilio wake, kwa namna ambavyo vimewekwa. Kama unaona hospitali inaenda kukamilika, basi ujue hospitali ikikamilika, barabara zinakuja kutengenezwa. Kama unaona shule watoto wanakaa vizuri darasani wanasoma bila kubanana, basi ujue huku sekta ya afya pia inakuja kushughulikiwa. Tusimame tuyaseme mema yanayofanywa na serikali yetu, tusimame tuwatetee viongozi wetu, tusimame tupambane kwa ajili ya chama chetu.
Kuna mradi mkubwa sana NYARUGUSU unaendelea sasa hivi, bilioni 1.07, ina maana milioni 100 na milioni 76 na sehemu kwa ajili ya kusambaza maji, ili ujue utekelezaji wa ilani ya CCM tuko vizuri. Hakuna sababu yoyote ya vijana kukaa mna hofu. Tembeeni kifua mbele. Kuna mradi wa maji kata nzima utaenea mpaka sasa unaendelea. Kuna mradi wa hostel kwa ajili ya dada zetu wasome wakiwa pale kwa nani Evarist Secondary School, milioni 200 ipo. Tuna ujenzi wa ofisi ya kata, tuna ujenzi mwingine kwa ajili ya vyuo shule ya msingi Ziwani hapa, alafu na shule ya msingi Kanyalu, milioni 52 52. Hiyo miradi ipo inaendelea na vionjo vingine kaba kaba. Ndio maana akasema narejea kwenye bilioni 3 na point. Tembeeni kifua mbele, uchaguzi ujao tunashinda bila wasiwasi kwa kishindo.
Kama vijana tunao jukumu kubwa sana la kusimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya uchaguzi ya mwaka 2020 2025 tukishirikiana na chama chetu cha Mapinduzi kata yetu, na hilo ni jukumu kuu la kwetu ambalo linaenda pamoja na kuyasema yale mazuri ambayo Chama cha Mapinduzi na serikali inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi imeyafanya na inaendelea kuyafanya kwenye kata yetu, lakini na nchi nzima kwa ujumla. Na tukiangalia mambo mengi ambayo yameweza kufanyika hapa, ni mengi sana ambao kimsingi yamesimamiwa kikamilifu, ikiwa ni pamoja na fedha nyingi ambazo zimekuja kwenye miradi mingi mikubwa, ikiwemo mradi wa maji ambao unaendelea sasa hivi, tumepokea zaidi ya bilioni 1 ambao unaendelea kwa sasa, lakini vile vile ujenzi wa barabara ya lami kwa kiwango cha lami kwa kilomita 1 ambao unaendelea kwa sasa, japokuwa utekelezaji wake bado haujaridhisha, lakini zoezi hilo linaendelea. Lakini kingine, ndugu mwenyekiti, sisi kama umoja wa vijana, azma yetu kuu ni kukilinda Chama cha Mapinduzi. Na kwa mantiki hiyo, kwa kuwa sisi tupo na tunaendelea jukumu letu, jukumu kuu la umoja wa vijana, na tuhakikishie kwamba tutaendelea kulinda chama, kuwalinda viongozi wake na kulinda yale mazuri ambayo yanafanywa na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Lengo ni kufikisha taarifa kwa wananchi wengi zaidi ili waweze kujua makubwa ambao sisi kama Chama cha Mapinduzi tunafanya, tusipate kazi kubwa ya kuelezea pindi ifikapo kwenye uchaguzi.
Mimi nawapongeza mwenyekiti wa CCM, mwenyekiti wa vijana wilaya. Hizi ziara ziwe mara nyingi, tuhamasishe watu nao pamoja. Kazi inayokuja ni kubwa sana.
Tieni makempu, tieni, tieni we, tieni. Ewe umoza nambari wani, nambari wani. Tieni wakereketwa, tieni, tieni we, tieni.